Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Hakika ni kikao cha sharaf na kikao cha kheri na kikao cha kutusogeza sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sharafu ya mumin zaidi ya kutafuta elimu ambayo itakayokujulisha Mwenyezi Mungu. Qala Allah Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa, anasema hibrul umma, illa liya'budun, maana yake illa lita'rifun, upate kuijua. Na hatuwezi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpaka tusome, na hatuwezi kumsoma Mwenyezi Mungu mpaka tusome elimu. Elimu ndio wasila ya kutupeleka sisi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu amri ya kwanza aliyompa Mtume alimwambia iqra. Mtume akamwambia ma ana biqari, sijui kusoma mimi. Kwa mara pili iqra, ma ana biqari, akamwambia mara tatu Jibril, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Elimu bora ni ile elimu ambayo inakutambulisha Mwenyezi Mungu na inakusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio elimu bora. Hizi nyingine ni za ziada kuweza kuendesha maisha yetu ya kidunia, lakini elimu bora ni elimu inayokutambulisha na kukujuza Mwenyezi Mungu ni nani. Ndio maana wanasema wanazuoni, elimu ni kitu muhimu kuliko hata chakula. Oh, chakula ndiyo, kwa sababu elimu inahitajika kila marhala yako unaopitia ya maisha, kuanzia asubuhi uamke mpaka unapolala. Mfumo wa elimu unahitajika ili ujue hili linafaa, hili halifai, hili linawezekana, hili linatakiwa nifanye, sababu sisi wote ni mamluku wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuishi chini ya amri zake, na hatuwezi kuishi kwenye chini ya amri zake mpaka tuwe na elimu. Na hii ni fakhari kubwa Mwenyezi Mungu kuwashughulisha na kuwatia hima ya kuweza kujitolea kuja kuitafuta elimu. Zaidi inatakiwa tuwe na ikhlas katika elimu zetu na tuitafute kwa njia ambayo itakaomridhisha Mwenyezi Mungu, ili tunufaishe sisi na sisi pia tuweze kuwanufaisha wengine. Leo hii tunaona mzazi wetu na mlezi wetu Alhabib Said Ahmad, tumetoka naye huko sisi mpaka tumefika hapa, si chini ya vikao 10 au zaidi, na vingine tunavikataa. Hii yote kutokana na ikhlasi ya elimu zao. Tunatakiwa na sisi tusahihishe nia, elimu ambayo tunaitafuta ni elimu ya aina gani? Sheikh Imam Ghazali anasema ziko aina tatu ya nia za kutafuta elimu. Hii nahitaji iwe faida kwangu mimi mwanzo, alafu nafanyie wanafunzi wenzangu. Elimu, nia za kutafuta elimu ziko tatu. Nia ya kwanza, mtu anatafuta elimu kwa ajili ya fakhar au kwa ajili ya shuhra, anasoma ili ajulikane, anasoma ili apate umaarufu, anasoma ili apate mkusanyiko mwingi. Nia ya pili, kusoma elimu kwa ajili ya kuwakomesha kundi fulani au tabaka fulani. Mimi nasoma ili mashia au mawahabi.
Au fulani au fulani wanitambue mimi nani. Hii ni ya pili. Nia ya tatu ni kutafuta elimu ibtigha wajhillah, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwenye ile elimu tunayoisoma. Na huyu minalfalihin, ni katika watu watakaoongoka na elimu yake. Elimu bora ni elimu yenye manfaa, na manfaa ya elimu ikukaribishe wewe kwa Mwenyezi Mungu, ikutengeneze wewe uwe na muamalatun hasana. Elimu ambayo haina kukukaribisha wewe kwa Mwenyezi Mungu ni hasara kwako. Kule kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mambo matano ataulizwa mja, mojawapo ni elimu, umeitafuta vipi na ukaja ukaitumia vipi? Kwa hiyo sahisheni nia zetu mwanzo kwenye kutafuta elimu, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sisi pia Mwenyezi Mungu tujalie tuifikishe kwa kuwaongoza wengine. Sayyidina Ali anasema ana abdu liman allamani harfa, mimi ni mtumwa kwa yule mtu ambaye atakayenifundisha mimi herufi hii moja tu. Je, mtu umemfundisha alhamdu nzima? Je, mtu umemfundisha juzuu nzima? Je, mtu umemfundisha mashafu nzima? Je, mtu umemfundisha arkani swala akajua kuswali zile rukun, au ukamfundisha shurutul wudhu? Kwa hiyo jambo la kwanza, tusahisheni nia zetu kuweza kutafuta elimu, ndio Mwenyezi Mungu atatupa fahamu na baraka. Jambo la pili pia, jambo la pili ni mahaba baina yetu. Nyie kwa nyie wanafunzi, muwe na mahaba baina yenu, muwe na ithar bainakum, kila mmoja mpendelee mwenzie mazuri, kila mmoja mfikirie mwenzie mazuri, kila mmoja mfikirie jambo zuri kwa mwenzake, kwa sababu fathi huenda ikaja kwa jambo dogo ambalo ulilifanya kupitia ndugu yako. Mfano, sehemu yako ya kulala nzuri, unashare chumba, yule mwenzako sehemu yake sio nzuri, ukafanya ithar, ndugu yangu njoo ulale hapa, ile tayari ithar, kumpendelea mazuri ya mwanafunzi mwenzako, huenda ikawa ndio sababu ya kuwa na fathi baina kwako wewe. Kwa almahaba bainakum, muwe na mapenzi baina yenu, kila mmoja ampendelee mwenzie, na hii ndio Uislamu unapotuamrisha, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Atokamilisha imani muumini yoyote ya kumpeleka peponi isipokuwa ampendelee mwenzake mazuri kuliko yeye mwenyewe. Tukisoma katika sira za masahaba waliopitia na waliokuwa wanapendezeana, walifika wakati mpaka wanapeana wake. Walipokuja wale muhajirini wa Ansar, ilifika wakati ikawa hawana cha kutoa zaidi ya wake, akamwambia njoo, chagua katika wake zangu watatu, amtaka yupi mimi nimpe talaka. Oh, naona ithari ilivyokuwa kubwa na Mtume alivyowatengeneza, wakipiana mashamba, wakipiana majumba, wakipiana vyakula. Kwenye vita moja pia ilitokea, ilidhihirisha ile imani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alioitengeneza kwenye vifua vile. Walipata majeruhi kama watano sita. Baada ya ile kufuatiliwa, wakakuta wale majeruhi wanamwendea ule wa kwanza, wanampa tende ili apate nguvu, anawaambia nendeni kwa nyuma yangu, yule kaumia zaidi. Wanaenda kwa yule yule pia naye anawaelekeza kwa mwingine, nendeni kwa mwingine nyuma yangu. Hivyo hivyo, ikawa kila mmoja anafanya ithari kwa mwenzake. Fika mwisho wanarudi kwa wale wote wamefariki. Kwa hiyo kupendeleana mema baina yenu ni kitu kikubwa. Na cha tatu, alkhidma bainakum, mtumikiane, kila mmoja ajitolee kumtumikia mwenzake. Sisi mpaka leo tuna faidi hizi elimu kutokana na khidma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama alipotuhudumia mpaka leo hii sisi tunasoma elimu yake, tunasoma na kuifuata dini yake. Isingekuwa khidma yake, mimi na wewe leo tusingeweza kusoma elimu. Kwa hiyo Hikma bainakum, kila mmoja ajitahidi kama ana uwezo wa kumtumikia mwenzake amtumikie mwenzake. Kila unapojishusha kwa mwenzako ndio Mwenyezi Mungu anapokupandisha. Usione ugumu kujishusha kwa mwenzako. Man tawadhaa rafa'ahu Allah wa man tarafaa wada'ahu Allah. Kwa jinsi unavyojishusha kwa mwenzako na kujitolea kumsaidia au kumtumikia na mwenzako, ndio Mwenyezi Mungu anapokupa bahati ya kukufungua zaidi ufahamu wa elimu. Cha nne, usijihisi bora kwa yoyote katika wanafunzi wenzako. Jihisi kwamba wewe unamhitaji kila mtu. Unapojihisi bora, mafuhumu yatakupotea, itakujilia kibri. Kwa kila ukikaa usijihisi wewe bora kwa mwenzako. Inshallah Mwenyezi Mungu atatubarikia katika juhudi zenu na atawapa juhudi kuifuata hii dini na atengeneze nia zenu, ajalie muwe na ikhlas katika kuitafuta na awape taufiki ya kuitumikia na pia awabarikie kwenye kuieneza, atuingize na sisi kwenye khilafati Rasuli sallallahu alaihi wa sallam, na azihakikishe nia za mashehe zetu na wazee wetu kwetu sisi, tuweze na sisi pia kuitumikia hii dini kwa jinsi wanavyotaka wao na anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wama kalamu ila imtithali amri wal afu minkum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.